Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimetutunza na kutuhifadhi, na hata Baba umetukirimia neema ya nafasi hii nzuri jioni ya leo tena tukapate kukutukuza na kulihimidi jina lako. Baba, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda tangu asubuhi, umetukirimia neema ya kuingia na kutoka, na imekupendeza Baba tuwe hivi tulivyo. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee sana ambayo Baba umetukirimia siku ya leo. Tusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza. Tusamehe tulivyotenda uovu, makosa na dhambi. Sisi sote tunajikwaa katika mambo mengi, lakini Baba ninaomba uturehemu. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Heri waliosamehewa makosa yao. Baba, ninakushukuru. Asante sasa kwa ajili ya neno lako la kinabii ambalo unaenda kusema nasi jioni ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi tulikuwa tukijifunza pamoja somo maalumu ambalo nililibrandi kama mipango mikakati katika maombi. Tukajifunza katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea mwanzo. Danieli alifanya jambo hili la kiujasiri kabisa baada ya kulikuwa na mpango mkakati wa kumsilence, wa kutaka kumpoteza. Jopo la mawaziri wenzie lilijipanga kumpoteza Danieli kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na utawala wa mfalme Dario, na kwa sababu hiyo wakasema huyu tutampoteza. Lakini walivyojaribu kutafuta katika hali ya kawaida ya maadili, walishindwa kupata sababu ya kumpoteza Danieli. Wakajisemea huyu namna pekee ya kumpata ni kwenye mambo ya dini, mambo ya dini, mambo ya dini. Unajua ndugu, unaweza ukawa umeamua kuwa mfia dini, ikafika mahali ofisini kwako wakajipanga wakasema huyu tunamharibia. Kwa hiyo wanakutafutia huko huko kwenye dini, huko huko, na wanakupata. Danieli walimpata, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye hakumwacha. Kwa hiyo Biblia inasimulia kwenye Danieli 6:10 ya kwamba Danieli pamoja na sheria iliyotungwa kwamba asiwepo mtu wa kuomba kwa Mungu yeyote isipokuwa kwa mfalme Dario, yeye akasema hapana, mimi nitaendelea kumuomba Mungu wangu. Mungu wangu ndiye aliyemuumba pia na mfalme Danieli. Kwa hiyo nikasema nawe kwamba nitakufundisha kanuni kadhaa ambazo Danieli alizitumia zikamsaidia kuwa mtu mwenye mafanikio. Wewe pia ukizitumia hizi kanuni utafanikiwa zaidi kuliko Danieli. Utafanikiwa zaidi kuliko Danieli. Na mimi ninataka uendelee kujifunza na mimi, uyafanyie tathmini. Ninaamini utaongozwa na utakuwa mtu mzuri kuliko Danieli. Na nikakwambia hizi kanuni nitajifunza nayo. Kanuni ya kwanza ya maisha ya maombi ya mtumishi wa Mungu Danieli. Kanuni ya kwanza, aliona maombi ni kitu cha muhimu sana sana.
Mtu mmoja alipata kusema hivi, ni muhimu sana ukajua kuomba kuliko kuwa na digrii ya chuo kikuu. Ninafahamu kwenye dunia hii kuna mambo mengi sana mazuri chini ya mbingu na katika maisha tunayoyahitaji. Kuwa na elimu nzuri ni jambo jema sana. Kuwa na fedha na mali ni jambo jema sana. Kuwa na ndoa nzuri ni jambo jema sana. Kuwa na majumba, kuwa na magari ni jambo jema sana. Lakini amini hili, kuwa na maisha mazuri ya maombi ni jambo zuri kuliko mambo mengine yoyote. Na hili ninamwomba Mungu kwamba liingie ndani ya roho yako, uweze kuelewa umuhimu wa maombi. Katika mambo yako yote unayoyafanya, hakikisha unaweka nafasi ya maombi katika maisha yako. Hakikisha unampa Mungu nafasi ya maombi katika maisha yako. Huyu Mungu aliyesema katika Yeremia 33, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Oh, huyu Mungu yuko tayari. Unaweza ukawa na elimu nzuri, lakini huwezi ukafahamu mambo ambayo yanapangwa katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa giza, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako. Ni katika maombi mazuri pekee ndipo tunapoweza kujua siri zilizojificha juu ya ulimwengu huu wa kidunia hii na ule ulimwengu wa kiroho. Ni katika maisha ya maombi yaliyo mazuri, tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, tunapokuwa na ushirika na Mungu, ndipo Mungu anapoweza kutufunulia mambo. Ndiyo maana ndugu, tunahitaji zaidi kuwa na maisha mazuri ya maombi kuliko kitu kingine chochote kile. Na tunamuona Danieli, maskini wa Mungu, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mkubwa. Kama hufahamu, Danieli alitolewa, ni mmoja wa watu ambao walitolewa katika hali ya kutoka chini kabisa mpaka Mungu akamuinua na kuwa waziri mkuu wa nchi ile. Alikuwa ni mtu wa pili kwenye madaraka, mtu wa pili kwenye madaraka kwenye nchi, ukimwacha kiongozi wa nchi. Danieli alikuwa mtu wa namna hiyo, lakini hakuacha kuomba. Alijua umuhimu wa maombi, alifahamu umuhimu wa maombi kuliko inawezekana wengi wetu leo tulivyo. Sababu wengi wetu leo tukiwa na madaraka tu basi na Mungu na wokovu unaishia hapa hapo. Kanuni ya pili, hakuna mtu ambaye yuko busy sana au amebarikiwa sana kiasi kwamba hawezi akaomba. Hayupo. Hayupo. Ukitumia kanuni hiyo kwenye maisha yako utafanikiwa zaidi kuliko hapa ulipo. Iko hivi mpendwa mwana wa Mungu. Unaweza ukawa na maisha ambayo uko busy. Wafanya biashara wakubwa wako busy sana. Viongozi wakubwa kwenye mashirika ya serikali na mashirika binafsi wako busy. Jinsi unavyozidi kuwa kwenye higher ranks, unavyozidi kuwa mtu mkubwa kwenye taasisi, ndivyo unavyozidi kuwa busy. Nafikiri watu ambao ni viongozi wanaweza wakawa wananielewa hili jambo. Unapokuwa mkurugenzi kwenye taasisi ni tofauti na unapokuwa mtu wa kawaida. Unapokuwa askofu ni tofauti na unapokuwa mzee wa kanisa. Unavyozidi kuwa kiongozi ndivyo ambavyo unavyozidi kuwa busy. Ninaelewa Danieli alikuwa busy kwa kiwango gani, kwa sababu alikuwa ni kama waziri mkuu wa nchi, alikuwa ni kiongozi wa nchi. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba mtu anapokuwa kiongozi ni mtu wa kula bata tu. Ndugu, unavyokuwa kiongozi ndivyo stress zinavyozidi. Unavyokuwa kiongozi ndivyo mambo, complexity ya mambo inavyokuwa inazidi. Ndio maana ni muhimu sana kuombea viongozi. Na ndio maana ninaelewa pia ni kwa nini lazima walipwe mishahara mikubwa. Kazi wanazozifanya ni ngumu, zinawastresi kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Ni rahisi kuona kana kwamba wanaenjoy maisha. Ndugu, viongozi ambao wanasimama kufanya kazi kwa usahihi hawaenjoy maisha kiuhalisia, hawaenjoy maisha kwa sababu kuna complexity ya mambo mengi sana ambayo inawazunguka. Kwa hiyo mimi ninaelewa hili jambo kwa sababu tunayaona katika maisha haya Ya kila siku, jinsi ambavyo watu wanakabiliana na mambo magumu, mambo magumu. Tunaona hata tu katika huduma jinsi ambavyo unavyozidi kupanda juu ndivyo ambavyo mambo yanavyozidi kuwa magumu. Unakabiliana na stress nyingi, unakabiliana na mambo mengi. Kwa hiyo Daniel alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanakabiliana na mambo mengi katika siku, lakini hakuacha kuomba. Watu ambao wana majukumu makubwa kwenye taasisi, unajua ndo wako likely sana kupata magonjwa hata ya tumbo na hata magonjwa ya moyo, kwa sababu ya maisha yao ambayo yako busy. Wakati mwingine maskini wa Mungu hata hawezi kupata muda wa kula, hawezi. Ndio maana viongozi kama hawa akiwa anakula, wasaidizi wake wanawastopisha watu wasiende kumdisturb, angalau wapate muda wa kula, angalau, kwa sababu katika hali ya kawaida ukiwa kiongozi unaweza ukakosa hata muda wa kula. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo huwezi ukachelewa kupata asas, huwezi ukachelewa kupata shida za moyo. Daniel alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa busy. Akiwa kama waziri mkuu wa nchi ile alikuwa busy, lakini mara tatu kwa siku alikuwa haachi kuomba. Wewe manager tu, sijui ni desk officer tu, sijui ni mfanyabiashara ambao unamiliki tu duka fulani halizidi hata milioni 500, lakini kuomba siku hizi hutaki. Kama unadhani ya kwamba uko busy sana huwezi kuomba, unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe kwa sababu hutaki tu kuomba. Na wala usiseme kwamba uko busy, ni kwa sababu hutaki kuomba. Waziri mkuu mara tatu kwa siku anaomba. Wewe ni nani unaacha kuomba? Hauko busy, ni kwa sababu tu hutaki kuomba. Ni kwa sababu unaona kwamba maombi sio ya muhimu kwako, kwa sababu sasa umefanikiwa. Daniel alikuwa ni mmoja wa watu waliofanikiwa, lakini bado aliendelea kuomba. Kwa nini aliweza kuomba mara tatu kwa siku? Kwa nini? Kwa nini? Watu wengi leo kwenye kanisa wakiinuliwa tu kutoka kwenye hali ya umaskini, wanaanza kumiliki biashara zenye baraka, tayari maombi hawaendi tena. Mtu mmoja akaniambia neno la kijoke, akaniambia kwenye kanisa waombaji wote hawana hela. Watu wenye hela hata kwenye maombi huwa hatuendi. Kabisa alikuwa ananiambia neno hili. Watu wenye hela hata kwenye maombi huwa hatuendi, lakini hatuachi kutoa. Hatuachi kutoa. Watu maskini ndo wanaenda kwenye maombi. Sikiliza ndugu, ni kwa sababu ya upumbavu wako tu. Ni kwa sababu ya upumbavu wako tu. Usifikiri kwamba baraka ndo zinakutenga na Mungu. Ni kwa sababu ya upumbavu wako. Na ukiingia kwenye mazingira kama hayo, anza kujipanga kuanguka. Anguko lako liko karibu na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uturehemu kwa jinsi ulivyotubariki tukaachana na baraka ya maombi, tukaacha kukutafuta Mungu, tukaacha kuwa karibu nawe. Baba, ninaomba utusamehe na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na Baba, utusaidie kudumu katika pendo lako, e Bwana. Jioni ya leo mtoto wako huyu anapoenda kujipumzisha, Mungu wa neema yote, ninamwombea neema yako Baba ikawe juu yake, ulinzi wako Mungu ukawe juu yake. Na kesho unapoendelea kutusaidia kujifunza, Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wa neema kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo na Mungu akulinde. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja